Ni rasmi Muslim
Yeah, ni sahihi, ni rasmi.
au umejibadilisha tu jina?
Ah ah, ni rasmi.
Unaenda msikitini kabisa?
Mm.
Ah. Ah. Bwana, kwa hiyo kwa sasa hivi jina lako la Kiislamu ni nani?
Ndo Barbara.
Ah, jina la Kiislamu ndo Barbara.
Yes.
Alafu la Kikristo?
Secret.
Halitaji? Penina, Upendo, Rehema, Neema.
Mtalitaja nyuma ya kamera.
Utaji hilo jina?
Talitaja nyuma ya kamera. Mm.
Eh, bwana sawa. Ah, unapendelea kupaka mafuta gani?
Hey, mimi napaka mafuta yoyote sana.
Mm.
Yaani
Mm.
Nivea sana.
Manukato?
Hapana.
Upaki perfume?
Mara chache.
Mm.
Mm.
Unapendelea nini wewe? Maeneo yako ya kwenda kupumzika au na maeneo tu yalo poa poa pia?
Sehemu zilizotulia.
Unapenda pia sehemu zilizotulia?
Yes.
Ah, umekutana na Brenda huko.
Yaani sio kwamba napenda sehemu zilizotulia, lakini ni kwa sasa hivi. Of course mwanzo before nilikuwa napenda sana ile unajua kelele. Nilifikiri labda ni unajua unapofanya jambo kila kitu kina muda wake.
Mm.
Yes. Niliamini na mimi muda wangu wa kwenda si club, si kitu gani kwenye makelele umeisha, kwa sababu unajikuta sipendi ile kelele kelele.
Mm.
Yeah.
Umejifunza nini sasa kupitia hili?
Hey, nimejifunza mengi.
Mm.
Kwa changamoto nilizopitia?
Mm.
Si muongo, nasema ukweli wa Mwenyezi Mungu, nimejifunza mengi sana.
Mm.
Alafu kwanza nimeamini pia kuna Mungu.
Tofauti na awali.
Yes, tofauti na awali. Awali nilikuwa na ile kuamini sana ujana.
Mm.
Yes, unajua ujana ukiamua kupitia unakome.
Ngoja nikurudishe nyuma pale kwenye kukupata wewe. Hebu turudishe nyuma, alikupataje? Kwamba mpaka mnakutana.
Alini DM TikTok.
Okay.
Yes, alini DM tu kwa Kiswahili kabisa kabisa kawaida, akaniambia yes, akaniambia hi Barbara, nikamwambia poa.
Kwa Kiswahili tu kimenyoka.
Na nilijibu tu kabisa of course mimi napenda sana kujibu comment.
Mm.
Yeah. Akasema hi Barbara, nikamwambia poa. Niambie. Akaniambia hey, nimependa naomba uwe rafiki yako kama utajali. Nikamwambia sawa, ni salama. Akaniambia unaweza kunitumia namba yako ya WhatsApp. Ndo nikawa nimemtumia namba zangu za WhatsApp. Lakini hata sasa hivi nikisema nimeingia kwenye ile account ya kwake ya TikTok, ile account ni kama imefungwa.
Mm. Haipo.
Haipo. Ila chat zetu ziko za WhatsApp.
Zipo. Hapo zinaonekana?
Naweza nikaingia lakini ni parefu kwa sababu sasa hivi watu wanani DM ni wengi.
Ah, okay.
Yaani kuna SMS kama 10,000 yani za kuzipita.
Jumbe nyingi sana. Kuna watu wengi wamekuuliza kuhusiana na hicho ambacho kimekukuta.
Wengi sana.
Umewajibu nini au hujawajibu chochote?
Kwa mtu kuamini ni ngumu unajua. Kwa uhalisia kuna wasiwasi. Kwa uhalisia mtu kuamini ni ngumu kwa sababu siwezi nikajibu. Yaani hivi watu wanani DM unaona? Si unaona kama hivi. Yaani SMS zaidi ya 20,000 ziko na unashindwa kujibu hivi, si unaziona bado yani ni nyingi.
Nyingi.
Na sio za ni hizo ni direct message, sio za kwenye video kule kwenye comment.
Hizo ni direct message.
Hizi ni direct. Kwa hiyo unakuta ni nyingi hivi unashindwa.
Hajakurudia tena kwenye TikTok labda huko huko.
Hapana.
Lakini sasa hivi mnachat WhatsApp.
Hapana. Hatujai kuwasiliana zaidi ya siku kwenda kuonana.
Haja kutuma ujumbe wowote.
Hata siku moja.
Haja kukaripia.
Hatujai kugombana, hatujai kubishana. Zaidi tu aliniambia ni ndugu yangu na utabaki kuwa ndugu yangu. Mara mbili hiyo kauli alirudia.
Kitaratibu tu pole.
Vizuri tu. Wewe ni ndugu yangu na hata ukinikataa sana Barbara, wewe ni ndugu yangu tu na utabaki kuwa ndugu yangu hata kama ukinikataa.
Ana bezibezi.
Wewe, sio poa wewe.
I say, yani boda boda alipofika au kumshawishi hata mtu mjini?
Hapana. Mimi tulishapanga appointment na mimi niliridhia hiyo sehemu. Yes. Kwa huo muda niliridhia kabisa na nikasema basi hakuna tatizo kama ameshaamua kuchagua ni hapa. Mi hamna shida, si sehemu imetulia. Yeah.
Boda boda wako alikwambia nini wakati mnaondoka?
Bodaboda wangu tu aliniambia, dada unajua, dada Barbara, unajua hii sehemu ilishafungwa, sio salama sana. Kwa hiyo kuwa makini. Msije mkaingia kwenye maji.
Alisema tu hivyo. Yani kama alimwatahadharisha wote, msije okay.
Yes, ehe, msije mkaingia kwenye ile waterfalls. Yes. Kwa sababu kule nako sio salama sana. Kuna tisha kweli, lakini tulikaa kwa huku juu.
Kuna tisha na ukipiga mahesabu kuna watu walishapoteza maisha.
Yes, walishapoteza maisha ni wengi sana.
Na sasa hivi watu wajaenda muda mrefu anaweza pakawa msitu mkubwa zaidi.
Ya, na kumefunga kweli, hamna hata njia ya kupita, lakini yani kwa upande wa huku bodaboda inapoishia ni hapo tu, kwa kwenda kule kuna mapori mapori.
Lakini huku juu nyewe mlikaa juu ya mawe?
Huku juu huku mwanzo kabisa.
Mmekaa juu ya mawe? Bana we. Kwa hiyo umetumia kama lisali mzima kuongea kuzungumza.
Kama lisaa na nusu kuzungumza.
Subiri subiri ifike hadi magharibi.
Magharibi ya sala. Naomba nikae na yeye mpaka ifike magharibi, afu tuachanie pale saa 12 nahisi kama sikosei.
Na hii magharibi ni kuanzia saa ngapi? Za magharibi.
Yeah.
Si ungekaa uone nini kinatokea.
Nilikuwa na wewe kwa sababu sikuwa ningekuwa niko peke yangu of course ningekaa, lakini nilikuwa namwahi mtoto wangu, nilikuwa nimemwacha ni muda.
Mtoto ya.
Yes. Sababu wakati mimi ninavotoka hapa akaniambia mama nichukulie soda, na nilimkaripia kweli mtoto wangu, nikamwambia utajua mwenyewe. Like hivyo nilikuwa na haraka, ushai kupata haraka ya jambo, yani nilikuwa na haraka, shauku ya kukutana. So unajua ile yeah, baadaye nimefika pale nilikuwa nafikiria mwanangu atakuwa hajalifurahia, like aliniambia nimchukulie vinywaji afu mimi nikampuuzia, nikaa na haraka zangu. Kwa nini siwahi kurudi kwenda kumsikiliza?
Kulikuwa na shauku kubwa sana kukutana naye.
Yeah, na haraka sana.
Du.
Nilikuwa na wahi, yani nilikuwa na haraka.
Nini kilikuvutia kuonana na Brenda kiasi hicho?
Kwa sasa ukiniuliza ndo natafakari pia hata mimi, kwa sababu kwa ule muda zaidi zaidi tu ni aliniambia nataka awe rafiki yangu, na ni wa kike, si mwanaume. Bora hata ningekuwa ni mwanaume ningesema yes. Lakini ni mwanamke na aliniambia nataka tu awe rafiki yangu, tukutane kama hivyo, anijue. Yaani tufahamiane kwa sababu wote tunaishi wapi? Mkoa mmoja.
Na mpaka mnaenda kukutana ni TikTok au WhatsApp? Mlihamia WhatsApp sasa.
Ni WhatsApp, tulikuwa tunachati WhatsApp na voice call za WhatsApp na sio video call. Alikuwa hakubali, anasema mazingira yake hamruhusu kupokea video. Yes.
Okay.
Kwa tunaongea ile voice like hello, yes.
Voice.
Unajua WhatsApp una voice call kabisa.
Na alipo network unaiona kabisa iko clear.
Kila kitu ni sawa, wala haijasumbua.
Lu. Unawaambia nini sasa wale wanaokutazama, rafiki zako, kuhusiana na hiki hapa ambacho umekutana nacho?
Hello. Usimwamini mtu usomjua. Don't trust anyone. Usimwamini yoyote hata kama unamjua usimwamini. Kwa sababu nilichokipitia mimi, sisemi uongo, nimepitia wakati mgumu sana. Ushawahi kuishi kwa hofu. Nimeishi kwa hofu kwa muda. Ni kama wiki sasa, wiki mbili, yes. Nimeishi kwa hofu. Sasa yani ni wiki ya pili naendea hii. Nimeishi kwa hofu sana. Unajua ni bora ukose pesa lakini uwe na amani.
Uwe na amani, of course, yeah.
Yes. Nimeishi kwa hofu kutokana na nilimwamini mtu ili kumjua. Yes. Kama hivyo, lakini usimwamini mtu usiyemjua. Kwa uhalisia mtu hawezi kuamini kama haya mambo yapo, lakini usimwamini mtu kirahisi, hata kama unamjua usimwamini mtu. Yeah.
Bwana, asante sana kwa kutazama, asante sana kwa wewe ambao umetufuatilia mpaka muda huu. Mimi naitwa John Walter na hii ni Walter News. Tuko Instagram kama Walter Habari, TikTok Walter Habari, lakini tuko X kama Walter Habari. Barbara, kwa haraka haraka waambie, mbali na mambo mengine yote ambayo tumezungumza, Barbara ni nani?
Oh, Barbara ni msanii wa Bongo Flava, yes. Yes.
Okay.
Inakuwa tu, yani inapendeza zaidi kama ukienda kutia support yako pale YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, yes. Utakuwa umetisha. Utanipata kwa Barbara Nasi popote pale. Unaweza kunipata kwa jina la Barbara Nasi, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, utakuwa umetisha kinoma noma.
Ngoma zako zipo mtandaoni?
Yes, ziko YouTube.
Okay.
Yeah. Jini YouTube pale ukaenda kusubscribe YouTube channel yangu utakuwa umetisha pia vile vile.
Jina ni Barbara.
Barbara Nasi, yes. Ukiingia tu Barbara pale una search zinakuja nyimbo zangu.
Ziko kama ngoma ngapi zimepakiwa?
Nimepaki mbili tu.
Okay, mbili.
Yes, lakini soon nitaanza kuachia kazi zangu rasmi kwa sababu nataka kuachia EP yangu ya nyimbo kama 6 hivi.
Okay.
Yeah.
Majina ya nyimbo ambazo umeziachia?
Sawa na tusiachane. Kuna sawa, ukiingia tu pale Barbara kiurahisi search Barbara sawa. Itakuja pale utaisikiliza. Pia usisahau ku subscribe YouTube channel yangu, ulike, ucomment pia, maana comment nasoma, utakuwa umetisha kinoma noma.
Mbona kwenye TikTok sioni ngoma ukiziachia kule za kwako?
Nimewahi kuziachia lakini sijapata muda wa kuzipigia promo.
Hazijapata mapokeo. Mapokeo sio makubwa au?
Mapokeo mwanzo yalikuwa makubwa lakini sikuwa serious pia kwenye kuzipigia promo kule.
Sikuwa serious. Lakini soon nitakapoachia EP yangu ndipo nitaenda kuzifanyia promo kule, yes. Kwa hiyo msubirie matokeo ni mazuri.
Haina noma.
Mjiandae pia kupokea kazi zangu.
Unaonaje tukakuita Babra aka Brenda?
Oh! No, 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 no. No, pia niko mbioni kubadilisha tena hili jina la Babra.
Oho.
Yes, niko mbioni kulibadilisha kwa sababu mtajua cha kuna nini, lakini sio rasmi sana. Itakapokuwa rasmi nitaliweka wazi.
Ndio inakuwa Brenda ni nini?
Hapana, haiwezi kuwa. Nimekuwa tu nikishuku hili jina baada ya kukutana na hizi changamoto.
Jina umekuwa na wasiwasi nalo?
Yes.
Maana yeye hajakwambia anaitwa Babra, amekwambia anaitwa Brenda.
I know that ameniambia naitwa Brenda, but niko njiani tu kulibadilisha.
Hivi hamna hata picha yake?
Hapa sikupata wazo la kupiga picha. Ni watu wengi wamekuja na hilo swali and mtu anakwambia nitumie picha, mlisosi meet, nitumie picha, lakini si muongo. Ukweli wa Mwenyezi Mungu, yani ile akili ya kusema hata ni rafiki yangu mpya labda tushoot clip, sikuwa na hilo wazo. Sikupata hilo wazo la kusema tushoot, tupige picha.
Na yeye ana simu kubwa.
Kawaida yeye ana simu kubwa, tena ni iPhone kubwa tu.
iPhone. Bwana yeye. Ana iPhone kabisa Brenda.
Anakuwa na simu kubwa kuzidi hata ya kwangu. Yes.
Jiambia simu yako niishike hata kidogo.
Sikupata hiyo akili kwa huo muda.
Yaani distance ambayo mmekaa ni ipi? Distance.
Tulikaa karibu tu, yani pembeni yangu kabisa kidogo, sema tu kwa hatujagusana. Ila ni pembeni yangu kidogo tu yani.
Okay. Ni mtu ukiema anamwemea kabisa.
Yes. Ni kidogo tu karibu yangu.
Ni kwenye mawe.
Yes. Tulikuwa tumekaa kwenye mawe.
Du. Wakati mnaagana yeye kasimama juu ya jiwe kubwa, ameegemea jiwe.
Yeye amekaa pale pale alipokuwa amekaa ndo pale pale nikampa mkono nikamuaga.
Hakupiga hatua hata kama anakusindikiza.
Amna. Alikuwa kama amemind like mimi naondoka namwacha pale.
Ah, okay.
Hakuridhia mimi niende ule muda kwa sababu alitaka nikae paka huo muda aliokuwa anataka yeye.
Muda wa magharibi.
Yeah. Kwa ndo maana hatukuwa yani kama.